Naam, watazamaji wapendwa, na hapa niko na mmoja katika wasimamizi wa markazi hii ambaye ni Hamid Muhammad. Labda utatuambia nini kuhusu tarehe ya msikiti huu ambao kwamba tunaona mumeweza kuufanyia renovation na hivi sasa uko katika hali mzuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kama alivyoeleza ndugu yangu Abu Shuraim, jina langu ni Hamid Muhammad. Tuko hapa Shela katika Markazul Bayan litahfidh al-Quran. Markazi hii iko katika huu msikiti ambao kwamba maarufu unaitwa kama Masjid Deuli. Huu ni mmoja katika misikiti ya zamani kabisa Shela, na ni msikiti ambao kwamba ulikuwa umekuwa gofu kwa miaka mingi. Tunaweza kusema kwamba hakuna mzee yoyote aliyeko hai sahihi ama katika kipindi kilichopita aliyeuona huu msikiti ukiswaliwa. Watu wote wakiinukiwa wamekuta kwamba uko gofu. Hata tukiangalia katika kibla pale, tarikhi yatuambia ni takriban miaka 200. Msikiti ulikuwa uko nje ya mji na mtaa wote hunu ukawa ni msitu, lakini alhamdulillah bifadlillah wa rahmatihi, Mwenyezi Mungu akatoza sababu ya huu msikiti kufanywa rehabilitation. Naam, kaja balozi wa Morocco wakishirikiana na balozi wa France kwa kupitia National Museum of Kenya, alhamdulillah wakaufanyia marekebisho, wakaurudisha ile ile hali ambayo kwamba ilikuwa zamani. Alhamdulillah tukaona kwamba kuna msikiti usije vile uko nje ya mji, usije ukarudi tena ukawa gofu. Kwa hivyo mimi na wenzangu, mkubwa wangu Hafidh Ahmad ambaye kama ndiye mudiri wa hii markaz, tukaona kuna umuhimu tufanye kama ni markaz ya tahfidhul Quran, na alhamdulillah Mungu akaleta tawfik. Tulianza tuna watoto wawili watatu, kwa sababu kulikuwa kuna watoto wetu wakisoma Kilifi kwa Ustadh Hassan, ikatokea accident ya moto, watoto kurudi majumbani, ikawa ndio sababu ya sisi kuanzisha markazi yetu. Alhamdulillah, tushukuru Mungu kwa taufiki yake, kwa kipindi cha muda mfupi imeweza kuwa ni markaz kubwa, markaz maarufu hapa Lamu. Si kubwa kijengo, lakini kubwa kimatunda. Manake tumeweza kwa kipindi kidogo kutoa mahafidh kadhaa, na vile vile tuna program za taalim. Tuna watoto kutoka sehemu mbalimbali, kuna kutoka kwetu hapa Shela mjini, tuna watoto kutoka hapo jiranini Lamu, tuna watoto kutoka Mombasa, Tana River, kutoka Tanzania na kutoka sehemu zingine za nchi. Na watoto wetu wako kategori mara mbili. Tuna watoto ambao kama ni wa boarding, wako full time kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watoto ambao kama wanasoma shule. Na sisi kawaida hapa Shela shule zetu tunasoma asubuhi mpaka saa 8. Sasa kipindi cha saa 8 wale watoto wanakuja hapa wanaendelea na tahfidh. Kwa hivyo alhamdulillah tumeweza kuwa na mafanikio makubwa yote kwa upande wa tahfidh na kwa upande wa taalim. Na sasa hivi karibuni tashukuru tulipata mfadhili mmoja akatusaidia kutupatia kiwanja, na ile jengo lililoko mbele, ile kubwa sio hili, lililoko pale ni jengo ambalo kwamba tumeanza kujenga markaz, kwa sababu hapa wale waliotusaidia National Museum wali rehabilitate msikiti chini peke yake, sisi wenyewe tukajenga juu na tukafanya ni boarding. Na sasa alhamdulillah tutazidi kuendelea, tumepata mfadhili ametupatia kiwanja kile, ametabara, ni sadaqatun jariya yake, na tumeanza kujenga. Sasa tumemaliza ground floor, tumeanza na first floor, na polepole inshallah Mungu atatuwezesha tutamaliza. Kwa hiyo pia tuna appeal kwa ndugu zetu Waislamu yeyote ambaye kwamba ataka kufanya ni sadaqatun jariya, anaweza kuchangia katika jengo hili, na hakuna mahali pakubwa ama bora zaidi mtu ambaye kwamba atachangia kuliko kwenye Qur'an tukufu ambayo kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa amechangia kwa watu bora kabisa walioko katika ulimwenguni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Shukran.
The quotation ya ile pesa ambayo kwamba itaweza kukamilisha ile jengo ni ngapi?
Naam, takriban kulingana na BQ tulionayo kutakana kama 12 million kuweza kujenga jengo kama hili, maana yake ni ground floor, first floor na second floor inshallah.
Basi watazamaji wapendwa, ni kama ninavyosema mara kwa mara ya kwamba tukipambana au ikiwa tumeitwa kwenye project yoyote ambayo kwamba ni ya kheri, Basi huwa hatuna budi ila ni tuitikie mwito kama ule, na ni kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mandugu zangu hawa wawili ambao kwamba mmoja akiwa ni Hamid Muhammad na mwingine akiwa ni Hafidh ambaye yeye ndiye mudhiri wa madrasa hii, wameweza kunialika kutoka jana, wakaniambia niwatembelee katika markazi yao kama hii ya Albayan, na alhamdulillah nimeweza kufika na nimeweza kutekeleza wajibu. Mimi nasema yoyote yule ambaye kwamba anayeniita mimi huwa ni wajibu nimuitikie, isipokuwa iwe kuna kikwazo. Ni kama nilivyoelezea jana ya kwamba wale wote ambao waliotuita na ikawa bado sijafika, watu kutoka Nairobi, watu wa kutoka Wasini na kutoka maeneo mengine, ni kuwa bado Mwenyezi Mungu hajaweza kunipatia hatua, na pia tuko katika kufuatilia yani zile program. Tukimaliza program tunakwenda program nyingine, lakini ikiwa nimepambana na jambo ghafla kama hivi, basi wasina budi ila niitikie mwito kama huo. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao kwamba mmeweza kusimamia yani markaz kama hii. Ni jambo kubwa sana kuja kuhuisha yani kitu ambacho kwamba kilikuwa kimekufa, na kitu kama hiki si kitu cha kawaida, ni jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo lilikuwa tutasema limekufa kwa sababu ikisha kuwa lilikuwa halitumiki, basi bila shaka lilikuwa limekufa. Hata kama lilikuwa liko hilo jengo limekamilika na likawa halifanyi kazi, pia litakuwa ni maiti. Lakini alhamdulillah mkaweza kulijenga jengo lenyewe na pia mkaweza kulihuisha kwa usomaji wa Qur'ani na elimu mbalimbali, basi ni jambo kubwa sana. Na nasema tena kwamba nyinyi mmeingia katika wale waliozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu sote atuingize katika grupu kama hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.